Yeah, oh. Kwa majina naitwa Gift, mimi ni mkaji hapa kwetu Kavumu, oh, Burundi. Na ripoti toka Basibe TV. Leo nimekuletea star mkubwa sana ambaye anaitwa kwa jina la Vogue Deira Daddy. Yani siku ya leo nimependelea tu kukuuliza maswali kidogo tu ambayo inatokana na jinsi ulivyo. Vipi brother wangu?
Ah, fresh bro.
Usalama hapo mwingi sana.
Ah, sana.
Nakuona umependeza kabisa.
So gotta thank God.
Hivi umegharamika ngapi bro?
Ah, ila ndogo tu kiasi kwamba hasiwezi kusema mbele ya watu, ni ila ndogo sana.
Yani ni hela ndogo sana.
Yeah.
Mbona tunaona kama vile ni vitu vya yani vinagharamika kabisa.
Labda na kimuonekano wako, lakini sio mimi. Mimi ni ila ndogo sana nimevaa bro.
Hela ndogo sana.
Yeah.
Okay, sasa mimi nipendelea nikuulize tu maswala kama madogo tu hivi. Kwa sababu tunajua hapa kwetu ulikuwa unatusaidia sana kazi nyingi sana kwa ajili ya kufanza picha, ulikuwa unatusaidia hapa sana. Sasa tungependelea kujua vipi ile kazi ya picha unaiachia nani?
Ah, kazi ya picha kuna mtu ambaye nimeachia nimekabidhi, kama kuna president hapa ni Gabriel Ngoshi na Rukira Patrol. Yeah.
Yaani hao ndio umetuachia kwa kufanya ile kazi.
Ndio.
Vipi kazi nyingine ulikuwa unafanya ya design kwa kupangia watu kwa kuvaa, vipi ile kazi unaipangilia namna gani ile?
Kazi naipangilia kama kuna mabro wengi wanaifanya. Yeah, kuna Simba, kuna Christopher, wote wanafanya kazi kama hiyo.
Sasa vipi vijana wenzako na washauri nini?
Wanaitwa kupambana, never give up in dreams.
Sasa ningependa nikuulize swala lingine. Vipi kwa sababu safari yako ya kwenda Marekani umeanza kuisikilizia tangu lini? Kwa sababu leo tunaona vile ni kama vile surprise ambayo unatupatia hapa siku ya leo. Umeanza kuifikiria tangu siku gani?
Ah, safari yangu imekuwa ghafla sababu nimejua jana usiku. Yeah. Ndio nikaenda nimeshinda jana usiku, so ndio maana nimeenda ghafla na sikuambia watu wengi kama na usafiri yani.
Yaani kusema kwamba umeijua jana usiku. Okay, sasa ningelipendelea kukuuliza pia vipi, ninajua vijana wengi wakati mnaelekea Marekani, ninajua kwamba hapa kuna mahusiano ambayo umeachia mtoto wa watu mahusiano ya kimapenzi. Vipi ule mtoto wa watu ambaye umeachia ile mahusiano itakuwa namna gani?
Mahusiano yetu itabaki kuwa pale pale. Yeah. Hata kama ninaenda mimi sijaenda mimi bado katika moyo wake nipo na yeye katika moyo wangu yupo nadhani. Na ni binadamu najua hata ukienda mbali yupo hapo demu wangu nampenda sana.
Afu demu wako nampenda sana. Unajua vijana wengi wakati mnaelekea Marekani, mnakuwa yani ni kama vile mnabaki tu ya ile mahusiano tu ya kuuzia ule mtoto simu na inaishia pale na bakia tu kwenye simu. Muda mwingine anakupigia simu anasema oh, niko busy, niko busy. Sasa ile inatokana ni kwa sababu gani?
Hapana bro. Kuna wao na kuna sisi na kuna wao na kuna mimi.
Kuna wao na kuna wewe.
Yeah. Kama ni wao sio mimi.
Okay, tunashukuru sana brother wangu, asante sana kwa kazi ambayo umefanya na kwa safari yako, Mungu akutangulize sana.
Yeah. Nami nashukuru sana kama kitengo cha Basibe TV na thanks sana for support na special thanks for my big bro in Romis Network bro.
Okay, thank you. Ule ilikuwa ni Gift ambaye alikuwa anaongea na ndugu mpendwa ambaye anaitwa kwa jina la Daddy Deira Vogue hapa kwetu Kavumu. Ya safari njema sana brother, peace sana.